Maduka ya jadi nchini China yanaboresha huduma zao wakati yakitambulisha chapa zaidi maarufu na kujumuisha shughuli mbalimbali kama vile maonyesho ya sanaa za mikono ili kushindana na maduka ya kwenye mtandao na kuvutia wateja zaidi.
Maduka mengi ya jadi nchini China yanakabiliwa na mazingira magumu ya biashara na yanatafuta njia mpya za kupata faida kutokana na biashara kupitia mtandao kuvuruga sekta hiyo katika miaka ya hivi karibuni. Mjini Beijing, baadhi ya maduka yaliyokuwa maarufu ikiwemo SeaTac Plaza na kundi la Hualian la Beijing yamefungwa. Katika maduka ya Tianqiao, eneo maarufu la manunuzi mjini Beijing, ni baadhi ya migahawa tu ndiyo bado inaendelea na biashara huku maduka mengine yakifungwa. Nje ya Beijing, maduka mengi maarufu katika miji ya Wuhan na Shanghai pia yamefungwa kwa lengo la kufanyiwa ukarabati na maboresho. Kwa mujibu wa Shirikisho la Biashara la China la Bidhaa za Kawaida, alama ya kipato cha biashara ya ndani kwa maduka makubwa ya rejareja iliongezeka katika robo ya kwanza ya mwaka 2018 na kushuka taratibu. Sekta yote hiyo iko chini ya kipindi cha mageuzi. Wafanyakazi wa sekta hiyo wanasema biashara ya jadi kwa sasa inakabiliwa na matatizo mawili makubwa: uongozi uliopitwa na wakati na ukosefu wa uungaji mkono kutoka kwa chapa za mitindo ya mavazi. Wakati wa kipindi cha utulivu, maduka mengi yanatafuta njia za kuvutia wateja zaidi. Mjini Beijing, soko la karne la Dong'an lilimaliza kufanyiwa maboresho hivi karibuni na kutambulisha zaidi ya chapa maarufu 600. Na mjini Shanghai, maduka yanahusisha manunuzi na biashara ya chakula pamoja na maonyesho, michezo na shughuli nyingine. Katika mji wa Wuhan, mkoa wa Hubei, katikati ya China, baadhi ya maduka yanavutia wateja vijana kwa kutambulisha program kama sanaa za mikono, uchoraji na michezo kupitia mtandao. Katika miezi minne ya mwanzo ya mwaka huu, mauzo ya rejareja katika maduka yaliongezeka kwa asilimia 11.1 kutoka kipindi kama hicho mwaka 2022, kwa mujibu wa Idara Kuu ya Takwimu ya Taifa. Wakati huo huo, mauzo ya rejareja ya bidhaa za manunuzi yaliongezeka kwa asilimia 8.5 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Wataalam wanasema ufufukaji wa mauzo katika maduka utaongeza nafasi za ajira. Kwa mujibu wa Hu Yong, naibu rais wa kampuni ya kundi la Wangfujing, duka la ukubwa wa kati la manunuzi yanapaswa kuwa na wafanyakazi 2,000 mpaka 2,500, wakiwemo watu wanaoweza kuwaona katika maduka kama vile wauzaji na watu wanaoshughulikia na mapokezi. Pia kuna baadhi ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi nyuma ya pazia kama vile idara za mipango, uwekezaji, uchambuzi wa data na operesheni. Duka la manunuzi linaweza kutuliza na kuongeza nafasi za ajira kwa jamii.